God have
Ndo nakusikiliza, ulikuwa unasemaje vile Claudia? Maana jana umeanza kuniambia sijui maneno yako, sijui kaka, sijui kimepanda, kimeshuka. Ehe, haya nakusikiliza.
Bwana kaka, mimi nataka nisome.
Sasa mdogo wangu, wewe ulishaona wapi mwanamke anasoma alafu anakuja kuisaidia familia yake? Ulishaona wapi?
Kwa hiyo waliokuwa marais wamelogwa au?
Nikwambie kitu, mimi sitaki kusikia habari sijui za marais, sijui habari za mawabunge, sijui habari za mawaziri. Ninachokiona mimi kwako wewe mkataba, kwa sababu sasa hivi hata hivi nakuonaona, yani sasa hivi ushakuwa mtu mzima mzima sasa hivi. Mimi tu niumalize hiyo form 4 yako, matokeo yako yaje mazuri, yasije mazuri, na kufungulia genge pale, uuze genge, maisha mengine yaende.
Labda sio mimi. Yaani unifungulia genge? Hivi kaka unataka kunichakaza nalijua eh? Sitaki, nataka nisome niwe na maisha yangu mwenyewe. Unanifungulia genge itanisaidia nini?
Kwani genge sio maisha?
Hai.
Ah, genge sio maisha. Watu wamesoma wengi, wana madigrii, wana manini, wanauza genge. Sasa wewe kwa nini unakataa kuuza genge? Haya basi, nakufungulia kibanda cha mkaa.
Sitaki. Yaani kwa kibanda cha mkaa, kwa kibanda cha unga, kwa kibanda cha nini? Sitaki. Nataka nisome na maisha yangu.
Sasa kufanya kazi gani?
Nasomea degree nayoitaka, kwani vipi?
Degree. Hiyo degree unaisoma degree, nani anakulipia ada?
Si wewe, kwani nani? Kuna mtu mwingine hapa zaidi yako wewe?
Mimi mwenyewe nguo zangu nazovaa zimechanika chanika. Haya, hiyo ada napatia wapi? Ukinikwangua natoka nanili. Ada napatia wapi mimi?
Wewe bwana, utajua mwenyewe, utoke unga, utoke mchele, utoke nini.
Yeah.
Mimi nachotaka nasoma vizuri na sitaki kumwambia ya kuniambia nikauze genge. Mimi kuuza genge mimi.
Mimi nishasema hivi, ukinikwangua natoa unga. Tafadhali sana, mimi sina ada.
Sasa hivyo ndio nilivyokuwa.
Sina ada.
Utajua mwenyewe, yani wewe. Wewe unafikiria hela zinakuja hivi hivi? Si lazima utafute. Sasa wewe umekaa unategemea nini?
Sasa mimi nimekataa. Mimi si nimekataa. Kama sikusomeshi, si mimi nimekataa.
Sasa mimi ndo ninasema nataka unisomeshe.
Hivi wewe kabisa kabisa mimi unaniambia unataka nikusomeshe, mimi natoa wapi pesa? Nikaibe?
Kafanye kazi. Kwa hiyo unaofanya kazi unapata hela, wanafanya nini? Wanaiba.
Kazi hii ya mchanga kokoto. Mchanga kokoto nichanganye zege ili kwa siku nipate shilingi 15,000 ndo naweza kusomesha shule mamilioni ya pesa.
Hainihusu.
Eh?
Ninachotaka ufanye kazi. Kama kazi wewe umeona wewe ulituma usisome. Kwa hiyo wewe maisha yako hapo yalivyo, yapo fii na unataka unifinyanze mimi. Ha?
Mimi nina laki hizi. Laki hizi.
Sijui.
Na mimi naona nikishakupa laki zako mbili, hapo tumeachana mama. Na kufungulia kibiashara chako, unajishikisha hapo ndio ukuze, ukuze, udunduze, dunduze, ufikie maisha yako na ufikie malengo yako. Mimi pesa ya kukusomesha sina.
Kaka we, kaka wewe. Eh, sasa wewe unataka unipe 200,000. Hiyo 200,000 inanisaidia nini? Eh?
Juzi yenyewe nimekuwa umesimama na Juma pale. Haya, nikusomeshe tu.
Sasa kama nimesimama na Juma si maisha yangu, kwani maisha yako?
Ah, ndio maisha yako eh?
Eh. Eh.
Sio maisha yangu.
Mm.
Sasa mwambie Juma kwa akulipia ada. Eh.
Sasa si kakaangu damu moja.
Eh, sawa mimi sina. Juma yule pale umesema naye, si mna discuss nini, si mnaongea kitu gani? Mwambie akulipia ada kwa sababu huyo Juma huyo ndo naweza nikalipa mimi ada zangu pia zikapotea kwa sababu ya huyo Juma. Kwa mimi siwezi, sitaki kabisa mimi mtoto wa kike hapana. Ungekuwa dume hapa ningepambana, ningekata mkaa uende shule, lakini mwanamke hapana bwana. Eh, wewe bwana wewe genge lina kuhusu.
Kwa ubaguzi. Hivyo umesikia wapi mwanamke anauza genge, alafu ana maisha yake na anasoma? Yaani mimi nisome, alafu hapo niuze genge. Hivi naingia akilini? Wewe kaka wewe, naona sasa unataka kunipanda kichwani. Ninachotaka unisomeshe, niwe na maisha yangu hata baadaye nikishafaulu maisha yangu, nishapata degree yangu, sinapata pesa na nakusaidia. Sasa shida nini? Eh?
Maisha yapi unayataka zaidi ya hayo?
Eh?
Yapi? Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, yapi? Kwani sio maisha? Kuuza genge na kuuza mkaa sio maisha?
Maisha gani hayo?
Oh, hujui tu wewe.
Maisha kuuza genge ni maisha?
Eh, ndo utajua sasa hapo. Utakapofungua duka lako na nini genge lako hapo utakapoliuza.
Sasa hilo genge unaonaje usiuze wewe?
We, tafadhali sana. Unavuka mipaka. Unanielewa? Yaani kabisa unavuka mipaka. Tafadhali sana. Eh.
Kumbe inauma eh? Sasa inavyokuuma wewe.
Tena wewe. Ondoka.
Kwani mimi
Umeshakushinda hapa. Ondoka.
niondoke niende wapi?
Nenda kaka na mwanao na Juma.
Yaani sijawahi kuona kaka wa hivi katika maisha yangu yote. Eh! Yaani Hapa na hichi kijumba chako cha urithi, eh?
Cha urithi mbona unakaa? Acha sasa, mbona kama ni cha urithi? Ehe, ehe, ehe. Hapo hapo nilikuwa nataka nione dharau zako. Kijumba cha urithi unakaa cha nini? Unakaa cha nini? Si cha urithi. Wewe katafute kijumba chako ambacho unakijenga wewe mwenyewe. Nenda kakitafute. Kijumba changu cha urithi nikae na urithi wangu hapa, nimetulia, nina amani zangu na hiyo shule uwendi. Mimi sina kijumba cha urithi. Nimeshapata tayari neno. Haya sawa, kijumba changu cha urithi. Unataka nini? Nini?
Sasa hapo hapo katika hichi kijumba cha urithi au kuachiwa peke yako, hata kama ni mtoto wa kwanza, hizi mali hizi tugawane pasu kwa pasu.
Mimi ni gani na wewe mali? Huyo niletee mwanaume humu ndani? Kabisa mimi ni wewe nikugaie mali, alafu tena na wewe mwanaume wako sijui wapi uje umlete humu ndani. We tena koma, tena ukomae, tena ukome.
Kidole.
Hey, mtoto wa kike lini ulishaona narithi? Lini? Wewe kaa hapa, maliza masomo yako huko, utaolewa kwenda.
Hivi kaka una shida gani eh?
Na shida gani? Mimi na shida na wewe.
Yaani wewe Mungu wangu, huyu kaka ina gani huyu? Kaka una mbele la nyuma.
Yaani
Hivi kaka wewe.
mbele wala nyuma.
Ah!
Aina gani? Sina mbele wala nyuma, ha? Mnadharau nyie watoto mbwa nyie. Nyie mbwa mnadharau mbwa nyie.
Mimi mbwa.
Wewe mbwa.
Basi wewe mwenye mbwa.
Wewe mbwa.
Sasa kama mimi mbwa na tumezaliwa wote, basi na wewe mbwa.
Unavuka mipaka.
Navuka mipaka mimi na wewe navuka mipaka.
Sasa
Yaani wewe mimi sitaki kukuvunjia heshima. Kama unitaki, unipendi, sawa. Ila hichi kibanda cha baba yako na mama yako tugawane pasu kwa pasu. Mimi na maisha yangu na wewe uwe na maisha yako.
jamani, mimi nilifikiri unasemaje? Kama unipendi, unitaki, niambie niende. Mimi nikuruhusu tu mama, nenda, nenda mwana kwenda. Hilo ndio nilikuwa nabakiza hilo.
Hivi yaani mimi niondoke hivi mikono mitupu?
Hapo utaondoka.
Bado.
Usipondoka kwa ngumi, utaondoka hata kwa uchawi. Mimi nakwambia hapo utaondoka kwa uchawi, hata kwa ngumi utaondoka. Hapo huwezi kukaa.
Kwa hiyo nataka unipige, unataka na uniloge.
Vyovyote. Vyovyote.
Bwana mamangu na babangu asingeenda jamani.
Singeenda.
Wangekuwepo tu. Wameniachia sijui kigundu gani hichi.
Gundwe, tajua. Tajua tu gundwe.
Ah.
Tajua tu.
Bwana kakangu mpenzi bwana, sio hivyo.
Usinipambe pambe. Usiniperembe perembe hapa, usiniperembe perembe. Mimi naishi na misimamo yangu. Mimi siperembwi na mtoto wake kabisa ambaye atakuja aolewa aondoke zake. Mimi usiniperembe bwana. Wewe utakuja utaondoka zako, utaenda kutafuta na mwanaume wako huko. Acha kuniperemba mimi. Kwanza ngoja niondoke. Mimi naondoka.
Hatujamaliza kikao chetu.
Kikao haya unataka nini?
Yaani hapa lazima moja liamuliwe.
Lipi?
Nataka tugawane hizi mali.
Hi.
Yaani kaka, siku kiona nimekuja na maafande hapa na mapolisi ndio utakaponielewa vizuri. Maana hivi ninavyoongea unielewi. Na
Mabwana zako labda. Si mabwana zako? Njoo nao, si mabwana zako?
sikiliza, na kitu chengine. Usipotaka tugawane hizi mali za babako na mamako za urithi, nakuja kuilipua hii nyumba.
Na nini?
Utaja?
Umechanganyikiwa. Sasa hivi zinaanza kuchanganya. Bangi zinapasua kichwani. Unavuta bangi zenye zile zenye tunda tunda zile pa pa pa, si ndio?
Yes.
We. Choma.
Yaani nakuja kama yaani nachukua petroli nachoma hii nyumba ili liamulike moja, wewe ukose na mimi nikose.
Choma. Choma. Na nakwambiaje, na ukichoma hii nyumba na mimi nakuchoma.
Utanichoma utanipatia wapi?
Utajua. Utajua.
Labda sio mimi.
Ukichoma na mimi nakuchoma.
Sawa, tuchomane.
Haina noma. Haina noma. Tunachomana. Alafu usijai kwamba unaona nini? Unajua usinipande kichwani. Unanisikia wewe? Usinipande kichwani kabisa.
Basi.
Unanielewa? Usinipande nini?
Kichwani.
Una nguvu afu unanipanda kichwani. Pumbavu wewe. Si ujichome mwenyewe. Ichome peke yako.
Kaka. Yaani ndio mimi niko nakutania.
Unanitania nini? Unataka kuchoma nyumba unasema unanitania.
Wewe Juma. Wewe Juma tani na wewe. Hautaniwi.
Utani mwingine mimi siupendi bwana. Wa kuchoma nyumba.
Basi sawa, mimi nimekubali. Ila kakaangu nisomeshe basi. Kama hutaki kijumba tugawane, nisomeshe mimi. Nikishasoma, nikiona maisha yangu mimi. Yaani sikufati tena.
Naona yani naona hapo unanichanganyia habari tu. Naona vitu vinakuja tu kwenye kichwa vile vile. Hebu tafadhali sana.
Wewe Wapi jamani? Ai! Nachoka mimi.